Bana, mara baada ya Young Africans kufungwa na Azam Football Club, Feitoto akafanya mambo pale. Leo tumempata mzee wa Utopolo aliyeyuka, eh? Anasema wenyewe alikula nyoya. Mzee wa Utopolo bwana, kwanza mambo vipi bwana?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Bwana, Feitoto alikufanya ukala nyoya.
Yaani unajua nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, kwanza sikusikitika kufungwa na wale wafunga madishi. Sisi kama Yanga tulichosikitika kufungwa na ule mtoto Feitoto. Alafu kilichoniuma zaidi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania kwamba ile ilikuwa ni mipango tu, kwa sababu ukiangalia ile goli lenyewe, ukiangalia goli la chupili chupili aka offside. Na ndio maana sasa tulitoka pale tukawa goli la Feitoto, goli la pili.
Goli gani? Goli gani?
Lile ilikuwa ni mipango ya refa, ili mradi tu wananchi watutoe mchezoni. Lakini goli lile ukiangalia kidhahiri kabisa lilikuwa ni goli la offside. Sasa kilituchanganya, atufunge, yani wanasema kinyago tulichochonga sisi wenyewe mwisho wa siku kinakuja kututisha. Alafu tukija kuangalia tena goli la offside, nikaona ala, kumbe anataka hawa wanakuja kututoa mchezoni. Lakini tukiangalia siku za mbeleni huko tuna mechi za kimataifa. Kwa hiyo sasa naweza nikawaambia wananchi kwamba mechi ya juzi ya siku ya Jumapili isiwaumize sana kuelekea siku ya tarehe 30.
Kwa nini ulikula nyoya mzee wa Utopolo?
Nasema wazungu wanaita wanasema umeingia chocho. Wazungu wanaita, wengine wanasema ameingia chaka. Wengine wazungu wanasema amescape. Kwa hiyo sasa mimi kama rais wote Tanzania nikasema nikienda kule kwenye media yatakuja maswali ambayo nitashindwa hata kuyajibu kwa jinsi nilivyokuwa na hasira na ghadhabu na Feitoto ambayo
Na ulisema kwamba Feitoto ni mtoto.
Na nikiangalia ni kweli, yani yule namfananisha na toto huyu hapa huyu, unaona namfananisha na huyu toto hapa na kwa yule Feitoto. Sasa mtu mwenyewe anaitwa Fei, yani ukitoa ile Fei ile kinachobakia pale ni mtoto. Sasa nikawa nawaza mtoto mdogo aweze kutufunga sisi mabingwa wa nchi ambao tunatandaza soka safi, alafu tunakuja kufungwa na toto yule, namfananisha na timu ile inaitwa Toto Africa, kwa hiyo yule ni toto. Sasa hivi Feitoto naweza nikamfananisha Toto Tondo, yani ni jinsi gani kwamba Feitoto alivyotupandisha hasira, jinsi alivyoondoka Yanga kwa nyodo na ghadhabu pia, alafu kuja na kuja kutufunga tena, ndio unakuja msema kwamba kinyago tulichochonga mwisho wa siku kinakuja kututisha. Kwa kweli yani vibaya sana.
Una hasira naye sana.
Tena sio Feitoto, yani Feitoto tena nilimuona mpaka Bangala katika watu ambao walishangilia Feitoto. Tena Feitoto shangilia yake umenikera kweli kweli. Haiwezekani hata kama amekuja kwa maana mimi nilimuona mara mwisho amekuja kutufanyia hivi. Lakini sasa kufanya hivi alionyesha mambo matatu pale. Alifanya hivi kwanza. Unajua maana ya hivi? Unajua maana ya hivi? Kwamba sisi hatuna akili. Alizungusha hivi, alafu akaileta hivi, alafu akaja kufanya hivi. Sijui tunaelewana sijui. Yaani sisi hatuna akili, alafu yani sisi hatuna akili kwamba mnaongea sana alafu samani. Sijui tunaelewana. Yaani pale katuomba samani alafu katutukana. Katutukana mara mbili, katuomba samani moja. Sasa Feitoto huyu mimi niwaambie wanaosimamia mpira wa soka Tanzania, naomba huyu mtoto wa Mudi huyu mimi najua tutakutana naye ligi kuu kwenye Azam Federation, huyu sina shaka naye, maana naye katika watu ambao walishangilia unaweza kusema tumecheza nao ni watoto wa Mudi. Lakini naomba sasa, kuna michuano hapa ya Azam Federation. Unakumbuka mwaka jana Azam tulikutana naye Mkwakwani Tanga kwenye finali tukambabajua kule. Sasa naomba TFF na hii robo finali inaanza kuchezeka kwenye tarehe 10 hivi. Mimi nitamfuata Dodoma Jiji kule, na najua Dodoma Jiji kwangu mimi huwa gafui dafu kama Azamu. Na shangaa hata kutufunga juzi alitufungaje fungaje. Sasa naomba mimi sinakwenda kucheza Dodoma Jiji, tutakavyoingia nusu finali. Mimi najua Dodoma Jiji hatoki. Nitakavyombaga Dodoma Jiji tukiingia nusu finali, naomba Azam wanipange naye nusu finali.
Ogopi Feisal Feitoto?
Nimekwambia hivi tena, ile naweza nikasema mechi ile ya siku ya Jumapili ilikuwa ina mambo mengi kweli kweli. Kumbuka wale wapinzani wetu ambao tunakwenda kucheza mechi za kimataifa, kumbuka wameanza kutufuatilia kwa muda mwingi kweli kweli. Tulianza kwanza kwenye mechi ile ya Geita kule Chamanzi, kulikuwa kuna wapinzani wanatufuatilia sisi. Ndio maana ukiangalia hata ule mchezo dhidi ya Yanga dhidi ya Geita Gold ilikuwa cha tukasema mpaka unakumbuka tulikutana pale nikamwambia hapa tushamuingiza mtu Chaka. Kwanza tumemuingiza Chaka Azam, tumemuingiza Chaka Mamelodi. Sasa kuelekea mchezo ule, sasa katika mechi ambayo ulikuwa unaisubiria kwa udi na uvumba na mali ni ile Yanga dhidi ya nani wale Azam au Azam dhidi ya Yanga. Alafu kiangalia Mamelodi wako chini ya Zaka za kazi. Sijui tunaelewana sijui. Ya Mamelodi wako chini ya Zaka za kazi. Zaka za kazi ndio wanawapa mipango yote. Na kule tulivyo mdunda ile Geita Gold, ukamwambia Zaka za kazi akarudishia jibu wale Mamelodi, akamwambia Yanga mchezo wao waliocheza hapa Chamanzi sio Yanga tunaowajua sisi. Hawa wametuingiza cha kenge. Sasa mechi ambao wanaitaka kwa udi na uvumba na mali watakwenda kufunguka zaidi kupiga ule mpira wao kama watoto wa Mudi ambao watataka wamuambe Azam goli 5. Ni siku ya tarehe ngapi? Tarehe 17. Kwa hiyo twendeni Juma ngapi? Siku ya Jumapili tarehe 17 twende Benjamin Mkapa, pale ndo mtapata official kamili, kikosi kamili cha Yanga. Pale ndo mnaweza mkachukua video kamili.
Pale na sisi tukaishtukia ile janja janja, na sisi tukawaingiza chaka, tukaona bora tufungwe. Sasa nawakumbusha kama wana Yanga wanakumbuka kwenye mechi ambayo tulicheza na nani wale EF, tulifungwa kule, watoto wa Mudi wakatucheka kweli kweli. Tulivyokutana mnamo tarehe 5 tukamwamba Jumatano kwamba watoto wa Mudi wakawa wanachukua matumaini ya EF kule kutufunga goli 2-1 kule, wakaleta matumaini. Sasa mwisho wa siku sasa mtoto wa Mudi sakaingia na matumaini baada ya kufungwa sisi na EF, mtoto wa Mudi akaenda akakalia Jumatano pale. Sasa EF sasa baada sasa tukaona hatuna mechi yoyote hapa. Tulivyokutana Chamazi juzi tukamwamba 5. Sasa juzi tukaona leo tena wakulungwa, sisi tushaingia uwanjani na ndio mechi ambayo tunahitaji tuendelee kujikita kileleni. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi naongoza mimi, tukaona Yanga hawatokubali kupoteza mchezo huu. Kwa hiyo Zaka Zakaza akawaambia wale Mamelodi, hapa ndipo pa kupata kikosi kamili cha Yanga ili tarehe 30 mje mumkamate nani, mumkabe nani na nani ili muweze kuwafunga Yanga. Na sisi tukawaingiza chaka kwa mara nyingine, tukawa tayari tufungwe na hilo toto tundu aka Feitoto, ili mradi tu tuwaingize chaka Mamelodi. Kwa mpaka si to Feitoto Toto Tundu sasa hivi, yani anaitwa mtoto Tundu aka mtoto mtukutu.
Baada ya kuwavuruga.
Nimekwambia sio kutuvuruga. Yule sasa hivi anaitwa mtoto Tundu. Kwanza ukiangalia jinsi alivyoondoka ondoka Yanga, yule anaitwa Toto Tundu aka mtoto mtukutu. Kwa hiyo no, ndio mchukue dogo kwanza.
Bwana huyu analia, huyu ni nani bwana?
Huyu bwana huyu naona naogopa kamera. Waambie kwamba wananchi kwamba sisi tupo kamili gado, hatuna mbambamba. Hebu njoo aje amchukue mamake, sisi tuendelee.
Huyu ndo Victory.
Huyu anaitwa Victory Mashaka Kapingoro, huyu ndo makamu wa rais wa Wahehe wote Tanzania.
Na umemnunulia na jezi kabisa.
Kashapendeza, tunamuona kashapendeza. Kashapendeza na luka luka na hang hang. Waambie kufungwa na Feitoto kitu gani bwana wewe? Ngoja ende kwa mamake, sisi tuendelee na zetu. Kwa hiyo sasa mechi ya siku ya tarehe 17 naweza nikasema niwaambie mashabiki wa Yanga wote niwatoe hofu kuelekea mechi ya tarehe 30. Maana watu wengi washaanza kuiogopa ile mechi kwa sababu ukiangalia Mamelodi jinsi wanavyokuzwa, yani amempita mpaka Al Ahly, yani inaonekana Al Ahly yuko chini alafu Mamelodi anaonekana yuko juu. Ni kitu ambacho kiwezekani. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wote wa Yanga ambao nimeona Mwanza nataka kuja, Dodoma nataka kuja, Iringa nataka kuja, Morogoro nataka kuja, niwatoe hofu kuelekea mechi ya tarehe 30. Kinyago tulichochonga sio wenyewe wenyewe, mwisho wa siku kimetutisha. Tusimame sasa, tusimame kuelekea mechi ya tarehe 30, tuseme bwana ya tarehe 17 yameshapita, lakini mimi najua huko mbele mbele kwenye Azam Federation, Azam tutakuja kukutana naye tu, tutakwenda kulipa chuma zile ngapi, 2-1. Mwisho wa siku tutakwenda kumkanda kama za toto tena, tusiombe tena. Azam washukuru wamekwenda kukutana na Yanga ambayo ina malengo na klabu bingwa. Unaona huko kwenye ligi huko, mimi najua ligi yangu hii, lakini mimi malengo yangu makubwa ni kwenye klabu bingwa. Sasa tushatia chaka Mamelodi, mechi imeisha kweli, tunakubali kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, kweli tumefungwa mchezo ule, na kweli sisi mashabiki kama sisi kwenye media kweli hata watu waliingia kwenye ma YouTube wanasema jamani, mzee Utopolo mbona haonekani? Nilimeza, nilikula nyoya, niliingia chaka.
Kala nyoya.
Unafikiri wewe mtoto, nimesema mtoto ule katika meni, mtu ambaye nina hasira naye mpaka sasa hivi, Feitoto.
Feitoto akafanya mambo ya ajabu kweli yani.
Na siamini mpaka sasa hivi nikiwa kama rais wote Tanzania, Feitoto kama kanifunga. Mtoto mtukutu ambaye tumempandisha maboti sisi wenyewe kutoka Zanzibar kule, tumemleta from to Tanzania, wanasema ukanda wa wale Zanzibar kule wanaita visiwani Zanzibar kule, huko wanaita bara. Sasa Feitoto yule ambaye tumempandisha maboti sisi wenyewe, na ndio maana nilikuwa naingia kwenye mchezo wa tarehe 17 nasema haiwezekani kinyago tulichochonga sisi wenyewe mwisho wa siku kije kitutisha. Alafu mpaka nikaenda mbali zaidi nikasema Feitoto huyu akinifunga, yani hata goli la offside nampa 300,000 mwisho wa siku, kwani wamba kweli pale bwana ni bwana.
300,000 sasa, 300,000.
Kwa hiyo Feitoto mpaka sasa hivi kama ikiwezekana, lakini sasa goli lenye la chakubanga chakubanga, yani goli lile mpaka sasa lile goli offside shehe, goli offside. Lakini sisi unajua sisi Yanga hata tukifungwa hatunaga malalamiko, lakini goli lile kama wangefungwa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi, kwanza kwenye mjadala ungekuwepo huko na hisi mpaka sasa hivi hata kule TFF. Lakini Yanga kama Yanga tumelizika kiroho safi, pointi 3 muhimu tumezipoteza. Kwa hiyo tunafuta sasa machozi, tunageuka, tunaganga yajayo, tuseme tukutane tarehe 30 tukiwa hatuna mawazo yoyote, tunaangalia mechi ya kimataifa, maana Azam kanivizia mimi nikiwa na malengo ya klabu bingwa. Kwa hiyo sasa ule mchezo tumepoteza sawa, lakini tunajipanga zaidi. Wanasema unavyofungwa ndo sasa katika mechi zitakazofuata unakuwa imara zaidi. Ndio maana kuna msemo anasema acheni ivuje tuone panapovuja. Kwa hiyo hata sisi, lakini mimi najua nyumba hii bado iko imara, bado ulikuwa ni mtego wa kuwaingiza watu chaka. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga wasikonde, tarehe 17 imeshaisha, sasa tuangalie mechi ya tarehe 30. Hii ndio ya umuhimu, kwa sababu mpaka sasa hivi Klabu bingwa hii mimi nahitaji kuliko mtoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi yule ambaye anapiga kelele unaweza ukasema labda nilicheza naye yeye, yani jinsi, kwa sababu ukiangalia mechi ilikuwa baina ya Azam na Yanga, lakini watoto wa Mudi wameshangilia kuliko hata Azam wenyewe, na ndio maana kule kwenye media tukawaacha watoto wa Mudi waenda akapiga kelele mpaka apasuke, yani wale wafu walifufuka siku ile. Sasa wakimaliza kupiga kelele warudi watuambie bwana, tumeshamaliza kupiga kelele, alafu tukutane klabu bingwa tarehe 29 kwa tarehe 30. Yani yeye anaanza, mimi namaliza, naenda kumaliza.
Bwana shemeji kaniambia uliumwa kweli kweli yani.
Unajua kama mimi ninavyokuelezaga, mimi ni rais wa yote Tanzania, alafu mimi sina timu. Unajua kuumia kupo aina nyingi. Kuna mtu mwingine anaweza akafungwa kwenye timu anayoipenda, lakini ana papo pa kwenda kujipozea. Kuna wengine anapenda Arsenal, Manchester huko. Kwa hiyo akifungwa kuna labda akifungwa kama kwa mfano kwa ile mechi amefungwa, ataenda kuangalia kwenye ubanda siku ya pili yake, labda Arsenal inacheza, labda Arsenal ikishinda kule anatoka anashangilia. Lakini mimi sina timu nyingine duniani kote, sina timu nyingine zaidi ya Yanga. Kwa hiyo Yanga ikifungwa huwaga napata yani kwanza homa. Uweze amini. Siku ile tarehe 17 tulivyofungwa, muuliza hata shemeji yako bali. Nakwambia siku ya pili yake ile tarehe 18 nimekuja kuamka saa 9, yani kila nikiamka naona mapafu bandama yananiuma.
9 alasiri.
Yes, kwa sababu kila nikiamka naona mapafu yananiuma, afu mitoto ya Mudi nayo inakuja hapa inagonga gonga inataka siku niuliza, kwa sababu kauli ambayo sasa hivi ukipita tu mtaani ukionekana jezi ya Yanga wanakuambia Feitoto huyu. Unaona sasa? Yaani ukipita tu mtaani sasa Feitoto huyu. Tena mwingine nimekutana naye juzi ananigia lamba lamba, anasema hebu kula lamba lamba, inaonekana lamba lamba tamtamu. Unaona? Kwa sasa hivi uko ni utani mkubwa kwelikweli. Yaani unaweza ukasema nimecheza na yani ile mechi kama watoto wa Mudi angeshinda na Yesu angeshangilia mwaka mzima. Lakini nimecheza na Azam mwenyewe jinsi alivyoshangilia tofauti na watoto wa Mudi. Lakini tunasema wametugea sasa wale watoto wa Mudi wanatugea sasa vikombe. Sasa muda wetu wa kuwarudishia chai. Kwa hiyo tunaweza nikasema nikiwa kama rais wote Tanzania, ni kweli mimi niliweza kuingia chaka siku ile, sikutaka kuja kwenye media kwa sababu nilikuwa na maumivu.
Wakina Nashi walisemaje bwana?
Wakina Nashi, kwa sababu siku ile kwanza siku ile nikwambie ukweli, siku ile sikuingia mtandaoni. Kwanza nilipofika nikaibwaga simu nikaenda kulala. No, mpaka shemeji yako mimi sikuongea naye hapa. Sasa siku ya pili yake usiku sasa ndo akina Nashi akanitafuta. Maana anasema aliingia kwenye YouTube aniangalie rais yote Tanzania kwenye vipaza vya Ngwale sikuonekana. Sasa akina Nashi nikajaribu kuchat nao, akamwambia sio wenyewe huku Marekani tumeumia sana. Unaona bana. Akina Nashi, akina kama Mayunga, akina Tumaini wa Tumaini, akina Alisante Mayala, akina Benaik Toloto, akina yani wanasema kule Marekani walikusanyika, akina Mboka Mwanamboka anakuambia tuliumia kweli kweli, lakini wanasema rais wote Tanzania hii mipango hii ilikuwa tena wewe mwenyewe jiulize. Hivi ushawahi kuona wapi Pacome anaumia hapo anakwenda baada ya kuingia nani? Baada ya kuingia Msonda ambaye ni mshambuliaji, mwisho siku ameenda kuingia nani? Ameenda kuingia Gwede. Unaona sasa? Kwa hiyo ile ilikuwa ni mipango thabiti. Alafu kuna issue ambayo inasema kwamba ingawa wanasema ni siri ya jeshi, wanasema jeshi, wanasema ndani ya kambi. Lakini na wamegei hapa. Siku ile waliumia watu wawili. Aliumia Master Pacome, aliumia na jeshi nani yao. Lakini kwa taarifa ambao unajua mimi ni mwanachama, kwa taarifa nilizopata mpaka sasa hivi, tena sio nimezipata mpaka sasa hivi, Pacome anaendelea vizuri, tena kaitwa mpaka kwenye timu yake ya taifa, yupo Ivory Coast. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yao leo itatoa taarifa, lakini mimi ninavyojua mimi kwa upeo wangu niko kama naona yuko vizuri. Kwa wale Mamelodi mpaka sasa hivi tushaingiza chaka. Sasa wasubiri tarehe 30 waone yao aliumia ama Pacome kaumia. Kwa hiyo tuambie kuelekea mechi ya tarehe 30, nasema ni mipango thabiti ya kwenda kumgaragaza Mamelodi Sundowns. Hakika tarehe 30 hatumwi mtoto dukani, afe Muno, afe Masai, afe Mang'ati, tarehe 30 watajua hivi Yanga ilofungwa na wauza lambalai wafunga madishi hivi ni hawa ama wengine. Eh bwana, ole wako ukutane na Yanga ambaye imetoka kujeruhiwa, ingawa si adui huyu ambaye unayekwenda kukutana naye ni adui mwingine. Eh bwana, usiombe kukutana nao. Eh bwana, kiama kinachokwenda kumkuta Mamelodi Sundowns. Eh bwana, si wanasema si bingwa michuano ile iliyochipuka kama uyoga. Tarehe 30 ndio itakwenda kuonyesha umwamba kati ya Mamelodi ambao wanampaisha. Sasa hivi ukiingia kwenye mitandao, yani Mamelodi anapaishwa, yani unaweza kusema bonge la timu, bonge la timu kubwa. Kumbe hawana maajabu. Kwa hiyo nakwambia wale tumeshawaingiza mpaka chaka. Kwa hiyo tukutane tarehe 30 ndio itakwenda kuonekana hivi tulifungwa na Azam ikafunga madishi kimakosa, ama tulifungwa kibahati mbaya, ama Azam alitufunga kwa kikosa alichokuwa nacho.